Haleluya. Natamani kusema na wewe kijana ambaye wakati huu hauelewi jinsi ya kuweza kuvuka kipindi cha usingo. Inakuwa shida sana kwa vijana kuvuka kipindi hiki cha usingo, na ndio maana utakuta vijana wengi sana ukimwambia kwa habari ya kuoa, kwa habari ya kuolewa, hakuelewi kabisa. Ukiangalia umri wake umefika au umezidi pia, lakini yeye ukimwambia kwa habari ya kuoa au kuolewa hakuelewi kabisa. Tena utasikia kabisa wanasema, yani vijana wa siku hizi hawaoi wala hawaolewi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamejikita sana kwenye mambo yao ya kimapenzi, yani wanapenda sana mambo ya mahusiano. Nadhani kabisa hata na wewe ambaye unanisikiliza wakati huu, na wewe upo, na wewe ni miongoni mwa vijana ambao wanasema kabisa kwamba hautaki kuoa, hautaki kuolewa, bado upo kwenye usingo na hauwezi kuvuka hapo. Sasa leo hii ni vizuri uweze kutambua kwamba ni vizuri uweze kuvuka kwenye hiki kipindi cha usingo. Vuka kipindi hiki cha usingo, ni lazima sana uweze kuwa karibu na huyu Mungu. Peke yako wewe haitawezekana kabisa. Na ndio maana hata ukiambatana na baadhi ya vijana ambao unakuwa nao kama ni marafiki, asilimia kubwa wanachuo, wakikuona wewe haujishughulishi na mambo mengine sana ya kimahusiano, wanabaki kushangaa, wewe imekuwaje? Imekuwaje mwenzangu, mbona hata haujishughulishi na mambo ya mahusiano, haujishughulishi na mambo ya mapenzi? Wanakuambia kwamba yani wewe una shida nini? Wanakuambia una shida, au basi tukutafutie, ngoja basi mimi nikuunganishie na rafiki yangu fulani hivi, kwa jinsi ninavyokuona wewe na yule rafiki yangu basi mtaendana. Kwa hiyo sasa ni nguvu ya ushawishi ya marafiki. Nguvu hiyo inakufanya wewe usiweze kujua kusudi ambalo Mungu amekuwekea kwenye maisha yako, lakini pia mbaya zaidi unakuwa umejikita sana kwenye zinaa na uasherati, na hili linakuwa ni kifungo cha maisha yako. Na ndio maana vijana wengi sana wamefungwa mahali hapa, yani vijana wengi wamefungwa kwenye sehemu hiyo ya uzinzi na uasherati. Inakuwa ni shida sana. Unashangaa watu wanatoa mimba, unashangaa hata wewe kijana ambaye unasema mimi siwezi, eti mimi sitoi mimba. Wewe unaweza ukawa ni miongoni mwa kusema kwamba umetoa mimba au umesababisha, kwa sababu unaweza ukawa umemshawishi huyo binti atoe mimba, umetoa pesa ukampatia huyo binti akatoe mimba, au ulimkataa. Baada ya kumkataa huyo binti anaamua aende akatoe mimba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana maumivu, ana maumivu ndani ya moyo wake. Kwa hiyo usiseme kwamba wanaotoa mimba ni mabinti tu. No, no, no. Hata wewe unaweza ukawa umeshiriki kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni dhambi kubwa sana. Vijana wengi sana wamekamatwa kwenye eneo hilo la kushindwa kuvuka kwenye kipindi cha usingo, na ndio maana unashangaa hata kama ukisema uingie kwenye ndoa, kwa sababu ulikuwa na mahusiano mengi, ukajikuta umeingia sana kwenye zinaa na uasherati. Hata ukiingia kwenye ndoa unakuwa haiwezekani, yani mnakuwa hamuishi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una maroho ya kwako, una maagano ya kwako ya kiuzinzi na uasherati kulingana na watu ambao uliwahi kulala nao. Wewe naongea na wewe binti, naongea na wewe kijana, labda na wewe kijana pia hivyo hivyo, ulishiriki mambo ya kingono na watu wengine. Kwa hiyo sasa hayo yote, yani kila namna ambayo ulishiriki na huyo mtu kuingia naye kwenye zinaa na uasherati, hayo yote maroho yanaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo na ndio maana mnajikuta ndoa yenu haidumu, mnajikuta hamfanikiwi, mnajikuta mnagombana gombana, kwa sababu kila mtu amebeba roho zake. Kuna roho ambazo zinamfuatilia, roho za mashambulizi zinaenda kushambulia ndoa yako kwa sababu ulikosea kwenye uchumba au ulikosea kwenye mahusiano yenu, ulikosea. Lakini pia kuna wewe binti ambaye unanisikiliza wakati huu, wewe unajirahisisha sana kwenye kipindi hicho cha usingo. Wewe unakuwa unajirahisisha sana. Mwanaume akija kwako anakuambia ninakupenda, unajirahisisha, unasema sawa, unakubali kabisa, ndio nimekupenda. Alafu baada hapo sasa haishi tu hapo, akikwambia njoo nyumbani, unajipeleka, alafu unataka uje kuolewa, haitakuja kukusaidia.
Hautunzi heshima, hautunzi heshima yako. Tunaona mabinti wengi sana, yani kama mwanaume amekuja amekwambia ninakupenda na baadaye anakuambia njoo nyumbani, na wewe unajipeleka tu unaenda. Kumbuka huyo mwanaume akisha kuona tu, ukishamvulia nguo, ukishamvulia tu nguo zako wewe, basi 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 basi, kwa sababu na yeye anakuwa anawaza kama huyu amenivulia nguo, je, kwenye ndoa itakuwaje? Itakuwaje? Sasa ni vizuri sana uweze kuwa makini kwa wewe mwanamke unayenisikiliza. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wewe unakuwa umekosa maarifa. Kwa nini? Kwa nini ujirahisishe hivi? Anakuambia ninakupenda. Si ndio hivyo? Ni vizuri uweze kukaza. Wewe binti, kaza, kaza, kaza. Kwa nini usikaze? Mwambie sipendi, mwambie sipendi. Kama huyo mtu anakupenda, ataendelea kukufuata tu. Atakavyokuwa anaendelea kukufuata wewe unakuwa unamweka kwenye maombi, kumuuliza huyu Mungu, je, huyu ndiye anafaa? Huyu ni yeye sahihi? Huyu ni yeye ambaye Mungu amekuitia? Ni yeye ambaye anafaa kwenye maisha yako? Sasa wewe utaweza kumuomba huyu Mungu, usikurupuke kukubali tu ovyo ovyo. Hakuna, maisha hayapo hivyo. Mwisho wa siku utajikuta unaangukia shimoni, lakini pia unakuwa unajirahisisha. Kwa hiyo sasa hata ukiolewa naye huyu mtu, ndoa yenu haitadumu, kwa sababu yeye atajua kabisa huyu sio mke sahihi, kwa sababu amekuja amekufuata kwa mara moja tu na wewe kwa kubali ndio, ndio. Unajirahisisha hivyo mwanamke wewe. Kwa nini unajirahisisha? Wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana. Ninaongea na wewe hata kama wewe ni mama ambaye unanisikiliza, peleka huu ujumbe kwa mabinti, peleka huu ujumbe kwa ndugu zako mabinti wa kike na wa kiume, wapelekee huo ujumbe ili waweze kujua. Katika kipindi hiki cha kuvuka usingo na kuingia kwenye ndoa takatifu, ni vizuri sana kwa wewe binti au kwa wewe kijana ambaye bado haujaingia kwenye ndoa, ni vizuri uweze kuwa na kanuni ya kuweza kujithamini. Ukiwa na kanuni hii ya kujithamini, itakusaidia wewe kuweza kuvuka kipindi hiki cha usingo vizuri. Ukiwa unajithamini, hautakuwa unajipeleka peleka ovyo kwa wanaume. Ukiwa unajithamini, hautakuwa unavaa vibaya vibaya, kuvaa nusu uchi, kuvaa kuwaonesha watu maungo yako. Tambua kwamba wewe mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hautakuwa unapenda kutembea tembea kila mahali, kwenda disco, kunywa, kulewa, enjoyment tu ambazo zinakuwa hata hazina umuhimu sana. Kwa hiyo sasa, kama wewe ni binti, wewe ni kijana wa kiume, ni vizuri sana uweze kuwa ni mtu ambaye unavuka kwa kujithamini. Vuka kipindi hiki cha usingo kwa kujithamini. Kwa hiyo tutaenda kujifunza kwa habari ya Abishagi. Kwa wewe binti ambaye unanisikiliza, ni vizuri usikilize hapa kwa habari ya Abishagi. Lakini pia kwa wewe kijana ambaye unanisikiliza, basi utajifunza kwa Yusufu. Basi tuanze na binti ambaye alikuwa ni Mshunami, binti Abishagi. Ukienda kusoma Wafalme wa Kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo lakini asipate moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme amtunze, alale kifuani mwake, ili bwana wangu mfalme apate moto. Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mote mwa Israeli, wakamuona Abishagi Mshunami, wakamleta kwa mfalme. Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua. Walakini mfalme hakumjua. Kwa hiyo sasa, tunachojifunza hapa kwa huyu binti ambaye binti huyu ni Abishagi binti Mshunami. Binti huyu alikuwa anajithamini, alikuwa ni binti bikra. Kwa hiyo sasa, kwa mfano unaweza ukasema kwamba Tanzania hii rais kama angekuwa ni rais wa kiume, basi rais ametangaza kwamba anataka binti ambaye ni mzuri, binti huyo.
Aweze kuja kulala na rais ili kuweza kumpatia joto, aweze kulala naye, aweze kumtunza. Na ukiangalia rais huyo ni mzee. Kwa hiyo sasa wangeangalia, wangeanza kutafuta Tanzania hii na mipakani mwa Tanzania kumtafuta binti bikira. Kwa hiyo sasa kwa kweli ingekuwa changamoto sana mpaka kumpata binti bikira. Kwa hiyo sasa huyu binti aliweza kujithamini, aliweza kujithamini. Kwa hiyo watu wengi sana, kumbuka huyo mfalme alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo na ndio maana watu wengi walikuwa wanapenda sana kukubalika kwa huyo mfalme. Mabinti walikuwa wamejiandaa, wamepanga foleni vizuri ili waweze kuchaguliwa. Lakini binti ambaye alikuwa anaitwa Abishagi, binti Mshunami, alipata kibali. Alipata kibali na akaenda kuishi nyumbani kwa mfalme. Lakini Biblia inatuambia kwamba huyo binti hakuweza kulala na huyu mfalme, kwa maana kwamba anasema walakini mfalme hakumjua. Kumbe mfalme alijua kabisa huyu binti amejitunza, alijua kabisa huyu binti ni bikira, na ndio maana hakuweza kumharibia maisha yake, hakuweza kumharibia maisha yake. Kwa hiyo sasa, wewe binti ambaye unanisikiliza, ni vizuri uweze kujithamini. Jithamini. Kama unaishi kwenye nyumba ya watu, wewe ni dada wa kazi, wewe unafanya kazi fulani fulani kwenye nyumba za watu au mahali fulani, jithamini wewe, mavazi yako, muonekano wako, heshima, matendo yako yaweze kukudefine wewe ni mtu wa namna gani. Uweze kuvaa vizuri. Ukiwa unavaa vizuri, basi kila mtu atakuheshimu. Hata kama kulikuwa na kijana ambaye mwenye nia ya kukuharibia maisha, akisha kuona wewe upo very specific, akikuona unajithamini, unajitambua, lakini akikuona una hofu ya Mungu, hata kusogelea, atajua kabisa huyu sio type yangu, she is not my type. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako ni vizuri sana uweze kujiwekea msimamo. Yaani sio kila mwanaume aje kwako baada ya kukuona jinsi ambavyo unavaa, maungoungo yako umeyaacha tu, umevaa nusu uchi. Sio kila mwanaume tu anakuja kwako na wewe unasema kwamba eti ninapendwa. Kila mwanaume ambaye anakuja kwako baada ya kuona wanaume wengi anakuja kwako unasema ninapendwa, mimi ninapendwa sana, mimi I am beautiful. Unajisifia kwa namna hiyo, kumbe unakuwa ni mtu ambaye hauna maarifa, huna maarifa hata kidogo. Wewe ni vizuri uweze kujifunza kwa huyu binti ambaye anaitwa binti Abishagi Mshunami. Alijitunza, alijiheshimu, alikuwa na hofu ya Mungu. Kumbuka yeye alikuwa mzuri zaidi yako wewe. Wewe ambaye unajisifu I am beautiful, kwa hiyo I cannot worship my God. So kwa hiyo sasa kama wewe ni mzuri sana, hauna muda wa kumwabudu huyu Mungu, hauna muda wa kumtukuza huyu Mungu. Kwa sababu gani? Kisa wewe ni mzuri. Kumbuka Mungu ndiye amekuumba. Kwa nini usimrudishie sifa na utukufu huyu Mungu? Abishagi alikuwa mzuri zaidi yako wewe, alikuwa mzuri kweli kweli zaidi yako wewe, na Biblia inasema alikuwa mzuri sana. Kama Biblia inasema alikuwa mzuri sana, wewe unapinga kitu gani? Hauwezi ukapinga. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kujithamini. Ukijithamini basi Mungu atakuletea mtu, yani mpaka utashangaa, hivi kweli, hivi kweli kwenye ulimwengu huu kuna watu wa namna hiyo? Kwa sababu asilimia kubwa ya mabinti wanaanza kusema hivi kwenye ulimwengu huu saizi utakutanaje na mwanaume ambaye anakuambia nataka kukuoa alafu asikuambie tuingie kwenye mwili, tuingiliane kimwili? Hakuna kabisa mwanaume wa namna hiyo. Kwa mabinti wengi sana, kwa asilimia kubwa ukiambatana na binti wa namna hiyo, wengi wanasema hivyo, wanakuambia yani hakuna mwanaume ambaye atakuja kwako anakuambia nakupenda alafu asikwambie tusiingie kwenye mwili, tusiingiliane kimwili. Kila mwanaume ambaye atakuja kwako anakuambia nakupenda, lazima atake kukujua, lazima atake kuona kwanza, aone kwanza jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hiyo mabinti wengi wanaamini hivyo. Yaani hata kama ukiona kabisa unashangaa mabinti wapo makanisani, mabinti wanamsifu Mungu, wanamtukuza, lakini bado wanaongea mambo ya namna hiyo. Hii inaonyesha kabisa imani bado, imani bado, imani haipo. Kwa hiyo unakuwa unaenda tu kanisani kutimiza wajibu na sheria, kwa sababu wewe ni mwanakwaya, kwa sababu wewe ni kiongozi, kwa sababu Wewe umeheshimika, unaheshimiwa kwenye hilo kanisa, basi unaona kwa sababu nipo hivyo basi ngoja tu nitii, lakini hofu ya Mungu kwako haipo, haipo kabisa, haipo. Sasa kwa wewe binti ambaye unasema hivi kwenye moyo wako, sasa kama unasema hivi basi yatakujia hivyo, yatakujia hayo. Lakini kama ukiweka imani yako kwa huyu Mungu, kama ukiweka imani yako kwa huyu Mungu, I'm sure, I'm sure, I'm sure hautakuja kuteswa, hautakuja kukutana na mtu wa namna hiyo, kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa huyu Mungu. Ni vizuri uweze kujitamkia mambo mema, jitamkie mambo mazuri. Kumbuka kwamba kuingia kwenye ndoa sio shepu, sio maneno mazuri, sio sauti nzuri, sio kuweza mambo ya mahaba, sio kusema kwamba haitegemei na jinsi ambavyo wewe umeumbwa. Kumbuka kwamba kuna watu wengine, yani hata ukimwangalia unasema hivi huyu na yeye ameolewa, hivi huyu ona jamani, hadi wewe mwenyewe unaweza ukasema ona jamani huyu ameumbwa vibaya. Wewe moyoni mwako unasema ila yule mbaya, alafu na yeye ameingia kwenye ndoa. Jamani, ameingiaje kwenye ndoa huyu? Alipendwa, yani ilikuwaje, yani ilikuwaje mpaka yeye akaambiwa kwamba nakupenda, alafu huyo mwanaume akamwambia nataka nikuoe, na kweli saizi kaolewa. Kwa hiyo unakuwa unajiuliza maswali ya namna hiyo. Sasa ngoja nikwambie, kuna mabinti wengi, na wewe hata wewe unanisikiliza, wewe ni mzuri, una shepu, una muonekano mzuri. Sasa kitu gani ambacho kinakukwamisha wewe? Kuna mabinti wazuri sana lakini wanaishia kujiuza. Mabinti wazuri sana lakini hawaolewi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu haujithamini, unautumia ujana wako vibaya, vibaya, vibaya. Unajua wanaume wana tabia ya kuambizana, pale mimi nishapita bwana, pale nishapita. Chombo kizuri, ni kizuri sana, kitapendeza, shape kama yote, sura ipo vizuri, ina muonekano mzuri, pale ni pazuri kweli kwenye mambo ya starehe, enjoyment. Kama unapenda basi nenda tu, haina shida. Kwa hiyo wanaume wana mambo yao, wana maneno yao. Yule dem, pale amna chochote, yule ni kopo tu, yule ni jalala tu, yule ni laboratory. Kwa hiyo na wewe unakuwa hujui, yani wanakuongelea hivyo wewe hujui, na wewe unajiona kwamba eti I am beautiful, na wewe I am beautiful, unajisifu kwa kiasi kikubwa sana. Akija kwako anakuambia ninakupenda, akiondoka akikugeuzia kisogo, kwa kweli hey, yaani ungeona ndani yake, ndani ya moyo wake anachokiongea kwako, usingethubutu kuto kujithamini wewe. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunza, tunza, tunza heshima yako, itunze hiyo heshima, itunze hiyo heshima, mtunzie mume wako, mtunzie mume wako, ili na yeye akiona kabisa umejitunza, na yeye hata kama alikuwa na mambo machafu ataacha, kwa sababu ataona kabisa amepata mtu ambaye amejitunza. Wewe ni mama wa familia, wewe ni chombo kwenye familia, wewe ni ua kwenye familia, wewe ni kila kitu kwenye familia, wewe ni mlinzi kwa mme, lakini pia kwenye familia kwa ujumla. Na ndio maana ninakwambia tunza hiyo thamani yako, jijali wewe, jipende. Mwanaume, tunza thamani yako, jijali, jipende, mheshimu huyu Mungu. Unajua bwana, kama Mungu alikuwa amekupatia kazi fulani, huduma fulani, na wewe ukajiona kwamba eti kwa sababu mimi tayari nimekamilika, nimeshapewa hii huduma, mimi ni mtumishi, ngoja tu haya mambo ninafanya tu, mbona watu wengi tu wanaanguka wanapotea, ngoja tu mimi nifanye uasherati na uzinzi bwana, mbona haina shida. Alafu unajiamini kwamba hii huduma yako itaendelea. Hakuna kitu kama hicho, hakuna, hakuna, hakuna. Hiyo huduma itapotea, itakufa, itakufa. Mimi nakwambia I'm sure, I'm sure. Kama kabisa una hofu ya Mungu, hautajihusisha na mambo haya namna hii kabisa kabisa. I'm telling you, ni vizuri sana uweze kuwa na hofu na huyu Mungu. Muogope Mungu, muogope Mungu. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Fanya kazi ya Mungu. Ninaongea na wewe unayenisikiliza, fanya kazi ya Mungu kweli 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 kweli. Unavuka kipindi hiki cha usingo ukiwa na maarifa.
Kuwa mke mwema, kuwa mume mwema inategemeana na wewe kuweza kujithamini. Kwa hiyo kwa wewe binti, usijiweke usimpo simpo tu kusema kwamba eti kwa sababu ninamuonea huruma, anasema kwamba eti tayari hata kama tayari ameshalipa mali basi akiniomba na mimi niende tu kwa sababu kisa ameshalipa mali. Hiyo haipo, haipo. Unaenda kujiwekea kifungo kabla ya ndoa. Hicho ni kifungo cha maisha, hicho ni kifungo, hiyo ni dhambi, hicho ni kifungo ndugu yangu. Ni lazima uweze kufunga ndoa ili uweze kupata baraka za Mungu. Lakini ukifanya mambo hayo kabla ya ndoa ni kifungo, tena ni tanzi. Ngoja nikwambie tena, hicho kitakuwa ni kitanzi kwenye maisha yako. Hautafurahia maisha ya ndoa, hautafurahia kabisa. Na tunaona ndoa nyingi siku hizi zinavyoharibika, lakini waulize chanzo. Chanzo, kila mtu ni siri yake yeye, labda anaweza asiseme, ila siri anayo yeye, chanzo anakijua yeye. Lakini pia ukienda kusoma kwa habari ya Yusufu, Yusufu alijitunza, na ndio maana tunaona hata kule nyumbani kwa Potifa, mke wa Potifa anataka kulala na Yusufu. Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu? Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Yusufu alivyokuwa na uwezo wa kujithamini yeye. Kwanza alikuwa na hofu ya Mungu. Pili, aliweza kujithamini, lakini pia aliweza kujitambua kwamba yeye ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana uweze kujithamini wewe mwanaume, jithamini, jithamini. Kuna watu, kuna mabinti ambao watakuja watajipelekesha kwako, labda amevutiwa na jinsi wewe ulivyo, amevutiwa na utumishi wako, amevutiwa na muonekano wako, labda unajiweka vizuri, amevutiwa na wewe, na wewe unajipeleka peleka kwa sababu eti mwanamke amekuja kwangu ameniambia eti mimi ninakupenda, mimi ni mwanamke lakini mimi ninakupenda. Alafu unajipeleka tu kwa sababu mwanamke amekufuata. Huko ni kuto kujithamini, huko ni kuto kujithamini, kuto kujipenda, kuto kuwa na hofu ya Mungu. Ukiwa ni mtu ambaye unajithamini, unajipenda, Mungu huyu atakukutanisha na mke sahihi, atakukutanisha na mume sahihi wa maisha yako. Moyo wako utasema kabisa huyu ndiye. Yaani moyo wako kabisa utasema tu huyu ndiye, huyu ndiye Mungu amemleta kwa ajili ya maisha yangu. Sasa tulia, Mungu akukutanishe na mtu sahihi. Kama uliwahi kukosea, nenda kwa muombe Mungu msamaha, urudi tena, uanze upya, ili huyu Mungu awe pamoja na wewe, akutengeneze kwenye maisha yako. Isaya sura ya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye unajithamini, unajipenda, unajijali, hauanguki anguki kwenye dhambi, Mungu huyu atakupenda, atakukutanisha na watu sahihi, atakukutanisha na mke na mume sahihi wa maisha yako, wala hautapitia hizo shida za kuhangaika hangaika ovyo, kwa sababu utakuwa umejitunza na utakuwa mwaminifu kwa Mungu. Maisha yako wewe yatakuwa ni ya furaha, ndoa yako wewe itakuwa ni ya furaha, tena itakuwa ni ya kuigwa na watu. Watu watakuwa wanapenda kuishi kama ninyi, watapenda wewe uweze kuwafundisha wao na kuwaelekeza. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa mwaminifu kwa huyu Mungu. Kuwa mwaminifu na Bwana huyu, atakuwa pamoja na wewe katika ndoa yako, hatakuacha. Atakukutanisha na watu sahihi ambao watakuinua kwenye maisha yako, kwenye kila jambo ambalo utakalokuwa unafanya litakuwa na kibali. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujajihusisha kwenye vifungo vya uzinzi na uasherati kabla ya ndoa.